Mjadala umeibuka Uganda kuhusu rais kuchaguliwa na wabunge. Waasisi wa wazo hilo wanasema hii itasaidia kupunguza gharama za kumchagua rais na pia usumbufu kwa wananchi. Kundi la wanaharakati wa chama tawala cha NRM ndilo limeibua pendekezo hili.
The adult suffrage vote has brought a lot of confusion. It becomes too chaotic. People are losing their life. It's the time that we don't want any Uganda to shed any blood just because of election.
Kura ya waliotimu umri imeleta ghasia nyingi. Watu wanapoteza maisha yao.
So we started looking, what do we do?
Hatutaki Waganda kupoteza maisha yao katika uchaguzi, na ndiyo maana tunataka wabunge ndio wachague rais.
Let us remove the adult suffrage system of electing the president from the common person.
Parliament doesn't stand by itself. It is the voice of the people that took the parliamentarians there. A lot of money is wasted when the president traverses the whole country.
Bunge haliko peke yake. Wabunge wanachaguliwa na raia na pesa nyingi hupotea katika uchaguzi.
And that would be the same money if saved and will help maybe we can channel it maybe to health, something like that.
Pesa hizo zinaweza kutumiwa katika sekta kama vile afya.
Hata hivyo, wanasiasa wapinzani pamoja na raia mbalimbali wanapinga kabisa pendekezo hilo litakalosababisha katiba ya nchi kufanyiwa mabadiliko.
Kubaliana na hiyo. Mwananchi wa kila siku ndio lazima achague rais wa nchi.
According to me, it's not appropriate.
Kwangu mimi si sawa kwamba wabunge wachague rais. Waganda waachiwe haki ya kumchagua rais.
Thank you.
It's like you're denying Ugandan rights because you Ugandans, they say that we do have rights, but it's like they're trying to show us now they want to remove that rights that we had.
Ni kama mnawanyima Waganda haki zao. Ni kama wanatuonyesha kwamba wanataka kuondoa haki tulizo nazo.
Kwa sasa idadi kubwa ya bunge ni kutoka chama tawala cha NRM wakijumuisha zaidi ya asilimia 90. Hii ina maana kuwa ikiwa mswada huo utafaulu kufikishwa bungeni na kuridhiwa, basi itakuwa rahisi kwa Rais Yoweri Museveni kuongoza Uganda kwa kipindi kirefu bila wasiwasi wowote.